Katika mkoa huu wa Njombe, jumla ya shilingi bilioni zaidi ya 80 zimekwisha kutumika kwa ajili ya kuwawezesha waendelezaji mbalimbali kujenga miradi hii. Kwa hiyo sisi tunaungana nao na tunawapongeza kwa sababu hizi ni juhudi ambazo wanaunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba maeneo yote ya vijijini yanafikiwa na umeme. Hivi vijiji 8 tungekuwa tulitakiwa tuvipangie sisi bajeti, lakini huyu mwendelezaji amejitolea kwa ajili ya kuhakikisha vinapata umeme mapema kabla ya mipango ya serikali. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwasisitiza na tunawatia moyo kwamba serikali ipo na itaendelea kusimamia maslahi yao na waendelee kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ni mazuri na rafiki ya kusababisha kabisa kwamba miradi hii iendelee kuwa endelevu. Na wito kwa wananchi wote wanaozunguka miradi hii ni kuendelea kutunza vyanzo vya maji. Kama mlivyoona, miradi hii bila maji haipo. Kwa hiyo bado tunahitaji kuwa wapenda mazingira kwa maana ya kutunza vyanzo vyote ili haya maji yaendelee kuwepo na miradi hii iweze kuzalisha umeme, lakini pia kutimiza malengo ya serikali na wananchi wetu kwa ujumla.